Na mimi nataka niongeleshe wasichana wetu wengi na vijana hapa, na msikize. Kuna kijana aliuliwa jana hapa Eldoret. Na ni kwa sababu ya maneno ya kukua gay. Kwa siku hizi kuna mambo chafu inaendelea katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaongeleshe kwa sababu nyinyi ni Wakalenjin kwanza, sisi tuko na culture yetu. Kuna kijana aliuliwa jana, na ukifuatilia vizuri unasikia kwamba aliuliwa kwa sababu alikuwa na boyfriend wawili. Yeye ni mwanaume. Sasa kwa ile kudabodil, ile ukora ya kufanya ukora, wale watu wakashikana wakasema huyu kijana, huyu jamaa ni mkora anatudanganya. Huyu sasa mtu yao sasa huyu. Wakaua huyu kijana. Hiyo ni maneno yanaendelea hii dunia ya Kenya sasa hii, kila mahali kwa mtandao wanauliza ni nini ilifanyika. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Culture yetu sisi kwanza kama Wakalenjin, tuko na culture yetu taratibu sana mzuri. Baada ya wewe kutahiriwa, usome, upate kazi, uoe, upate familia, ukuwe na watoto. Watoto wako pia watakuwa namna hiyo, waoe, wakuwe na familia na watoto. Lakini hii maneno imekuja siku hizi ya vijana wetu. Ati kijana wewe unapendana na kijana mwingine, sio ni maneno ya ushetani hali ya juu. Alafu unapata ati msichana mwingine anapendana na msichana mwingine. Hiyo ni maneno ya maajabu sana. Na hiyo ndio maneno unasikia iko huku Amerikani na wapi na wapi. Na hao wenye wanafanya hiyo, wazazi wao wangefanya hivyo hawangezaliwa. Na ndio mimi nataka niwaombe kabisa kwa heshima. Hiyo ni mambo chafu. Na ndio hiyo maneno imefanyika hapa Uasin Gishu. Kwa huyo kijana mwenye alipatikana alikuja akatupwa pale Kaptinga kwa sababu ya maneno machafu. Sisi tunakemea kama viongozi. Na najua makanisa zetu zote ziko against. Najua nilikuwa naona social media wengine hapo wale wa gayism na lesbians walikuwa wanajaribu kuleta conversation hiyo kusema ati yo walionea huyo jamaa kwa sababu ni gay. Stupid. Hawakuonea huyo jamaa kwa sababu ni gay. Huyo aliuliwa kwa sababu ya tabia mbaya. Na sisi kama Wakenya na Wakristo tunakemea. Hata nyinyi mwenye mlikuwa mnaongea jana kwa social media, tunataka tuwaambie hiyo hatuwezi kukubali kama viongozi. Ukitaka kwenda kufanya gayism fanya kwa msituni, lakini kama ingewezekana tunataka tuwaambie mshindwe kabisa, kwa sababu nilikuwa naona wengine wanapingana hapo ati yo hawa vijana waliuliwa kwa sababu huyu kijana aliuliwa kwa sababu ni gay. Hawasemi ati kwa sababu nini ilifanyika. Mimi nataka niambie hao wajinga wa gay na lesbians, nyinyi ni wajinga wakubwa wa kutosha kwa Kenya yetu hii. Kama nyinyi mnasemaje wazazi? Ni kweli?